Wananchi pamoja na serikali wote kwa pamoja tumeshirikiana kufanya usafi katika soko letu hili kuu la Pangani, ambalo tunafanya biashara mbalimbali, bidhaa mbalimbali zinapatikana hapa. Watu wanakuja wananunua na ndugu zetu wajasiriamali wanatuuzia. Wito wangu kwenu, tuendelee kulinda maeneo haya kwa kufanya usafi. Biashara zetu lazima ziwe nadhifu na maeneo yanayotuzunguka. Tusiwe na matukio ama kampeni tu za serikali za kufanya usafi. Kila mwananchi auchukie uchafu kwenye maeneo yake. Ukiona kizimba chako kichafu, ni wajibu wako kusafisha. Ukiona eneo ambalo unakuja kununua kuna karatasi, okota. Tunataka kuifanya Pangani yetu iwe safi. Leo Pangani yetu inakuwa, tunakuwa na mwingiliano mkubwa wa watu, na tayari Dr. Samia ameshaleta fedha ya ujenzi wa barabara ya Tanga Pangani Saadani Bagamoyo. Tutakuwa na watu wengi kutoka Mombasa, kutoka Kilimanjaro, Manyara, Arusha, Dar es Salaam na maeneo yote ya karibu. Wote watakuja Pangani. Watukute watu wa Pangani ni nadhifu, watukute watu wa Pangani ni wasafi. Watu watakuja kununua bidhaa hapa. Watu watashindwa kuja kwa sababu maeneo yetu machafu. Muungano wetu oye! Muungano wetu oye! Kama viongozi wa serikali tunaungana na Daktari Samia Suluhu Hassan kusherehekea miaka 60 ya muungano wetu katika wilaya yetu ya Pangani. Serikali imeona katika soko letu hili, bali tunafanya usafi. Kesho siku ya Jumaa, siku ya tarehe 25 usiku kuamkia tarehe 26, wote kwa pamoja wananchi wa Pangani tutakutana hapa katika soko letu kusikiliza hotuba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, kujua wapi tulipotoka, wapi tulipo, wapi tunapokwenda. Dr. Samia oye! Kwa hiyo tarehe 25 usiku ambayo ni kesho, tumejiandaa na tumejipanga kuweka skrini kubwa hapa sokoni kumsikiliza Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo niwatie moyo wale wajasiriamali wetu wote, msifunge biashara mapema siku ya tarehe 25. Msifunge biashara siku ya tarehe 25. Tutasikiliza hotuba ya Mheshimiwa Rais, tutakaa muda mrefu sana kusherekea muungano wetu.